A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Amma baada ya salamu, ndugu zangu, katika muda huu wa sasa biidhnillahi alkarim, ebu siku ya leo tuende tukajifunze ni namna gani mtu anaweza kuwa tajiri kwa mujibu wa Qur'ani. Namna gani mtu anaweza kupata utajiri kwa mujibu wa Qur'ani. Qur'ani imeelekeza vitu hivi, ila tu sisi ndio hatutaki kuifuatisha vizuri Qur'ani. Na haya ninayozungumza sina maana kwamba mimi ni tajiri, hapana, naomba nieleweke vizuri. Maana baadhi ya watu wanaweza wakajiuliza, kwa hiyo wewe unatufundisha sisi kupata utajiri, kwani wewe ni tajiri? Umekwisha upata huo utajiri? Je, wewe huo utajiri hauutaki? Nataka nikufahamishe kitu kwamba mimi ninachokifundisha ni kitu ambacho sio kwamba ninakitengeneza mwenyewe katika akili yangu, sio kwamba ninakibuni alafu ndo ninawafundisha. Hapana, ninachokifundisha ni kile ambacho ninachokisoma katika dini, katika Qur'ani, katika ulamaa. Hicho ndicho ninachokifundisha. Kwa kuna uwezekano mkubwa pengine na mimi ndipo nimekutana nacho hivi karibuni, na mimi nataka nijitahidi kukifanya ili na mimi nifikie huo utajiri ambao nimeusoma hapo. Kwa sio kila mtu anapokufundisha jambo basi lazima yeye awe katika jambo hilo, hapana. Naamini pengine mimi ningekuwa tajiri sana, hata huo muda wa kukufundisha wewe kuwa katika mfumo huu wa kitajiri nisingekuwa nao, pengine ningekuwa bize sana. Kwa hiyo Mungu huenda kanipa nafasi hii ili nipate kukufundisha na wewe, na kuna uwezekano wewe ukawa zaidi yangu mimi. Kwani mara ngapi umeona mwanafunzi anakwenda kusoma, mwanafunzi anakuwa rais, lakini mwalimu anabaki pale pale, tena anakufa maskini hohe hahe, lakini aliyemsomesha katoboa na anakuwa rais, anakuwa ni mtu mwenye mali, mwenye mapesa mengi. Tunaye rais wetu wa Tanzania. So waliomsomesha rais wa Tanzania wapo, wengine wapo watu wazima, lakini sio marais, na wengine ni maskini, lakini wamemsomesha rais. Kwa hiyo haina maana kwamba kila anayekusomesha basi lazima na yeye awe katika renki hiyo, hapana. Lakini pia unajuaje, pengine mimi huo utajiri siutaki, labda pengine na wasiwasi nao nikiupata huo itakuwa ni sababu ya kunipeleka motoni kulingana na ule ubize. Maana ukisoma katika mafunzo mengi anakuambia tajiri ni shida sana kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa basi na vigezo vingi vya kutokuwa tajiri. Hakuna mtu asiyeupenda utajiri kiukweli. Labda nikuelezeni ukweli, mimi mwenyewe huo utajiri naupenda, lakini sinao. Lakini nimesoma ilmu za kuwa tajiri. Lakini swali la kujiuliza, je, kama mimi ni mvivu siwezi kuyafanya hayo ya kunisababisha mimi kuwa tajiri? Pia inawezekana mimi nisiwe tajiri kwa sababu labda ya uvivu wangu wa kuto kufanya haya ninayoyafundisha. Lakini vile vile inawezekana ilmu hii nimeisoma hivi karibuni, ndio na nyinyi nakufundisheni. Huenda mimi na nyinyi tukishirikiana kuyafanya haya ambayo tunakwenda kufundishana hivi sasa, basi wote tutakuwa katika renki za utajiri. Alhamdulillah. Kubwa zaidi ni kuto kuuliza uliza kila unachokiona, ukajaji tu, ukajaji tu, ukajaji tu. Mtu mwenye akili ni huwa anakifanyia kazi kile ambacho anakiona ni cha sahihi, ni cha kweli. Wapo watu wanakuja humu wanatafuta makosa tu ili waende wakatukane kwenye mitandao. Yaani kuna wapo watu wakishaona, mfano mimi nimerusha kitu, mtu anakuja anakisikiliza, anachotafuta yeye sio kujifunza wala sio kuna kitu, yeye anachotafuta ni lile kosa tu, yani hapa kakosea hapa, basi ndio anapata pa kusemea. Yaani kuna wapo watu wameumbwa automatically, yani maisha yao wao ni kupenda ligi tu, kushindana shindana. Wapo watu wa staili kama hii. Sio kwamba Mungu kawaumba wawe hivyo, ila tu wao wenyewe ndio wamejijengea kulingana na malezi waliolelewa na maisha waliokulia na familia walizotokea, ni familia za maligi maligi, kushindana shindana. Basi mtu wa namna hiyo hata ukimfuatilia utakuta na ugomvi na wazazi wake, ndugu zake, yani anakuwa ni tafrani.
Wapo watu kazi yao wao ni kutoa matusi, kutukana, yani hawajui kwamba ipo siku watalala, hawataweza kusema, watakwenda kulazwa katika makaburi yao, watakufa, watazikwa, watakutana na wale Munkar na Nakiri, watafufuliwa katika viwanja vya siku ya Kiyama, wataelezwa kwa nini mlikuwa mnatoa matusi, kwa nini mlifanya mabalaa, kwa nini mlifanya vitu hivi. Hawajui, yani wao dunia wanaiona ni kama vile ndo wameshafika, wanatukana watakavyo. Tena mbaya zaidi, wanatukana mashekhe, wanatukana maulama, wanatukana wanawachuoni. Subhanallah, wapo watu wameshapinda kabisa, yaani mtu kapinda mpaka hata zile kauli zake anazozisema ni za kupindapinda. Lakini pia ukiondoa wale wasiokuwa na matusi, pia wapo watu wenye hasadi. Mathalan, mimi hapa juzi kuna mtu kaniletea maneno mabaya kabisa, lakini nimemjibu tu vizuri kihekima na adabu. Lakini yale maneno, anaitwa Isa Abdallah. Angalieni katika comment, kuna mtu anaitwa Isa Abdallah. Sasa sijui ni Isa Abdallah yule ninayemfahamu mimi, maana nina Isa Abdallah mwana wa chuoni mzuri mashallah, amesoma katika mji wa Tanga. Sijui ndio huyo. Kama ni huyo basi ni my brother, lakini kama atakuwa ndio kaamua kusema maneno yale yeye, subhanallah, ni mtihani. Lakini pia huyu bwana anaitwa Isa Abdallah amenifanyia comment katika video yangu moja, sikumbuki ni video gani ameifanyia comment. Ngoja nitaangalia afu nitawaambia katika comment nyingine, katika video nyingine. Kazungumza maneno ya hasadi kabisa, yaani ukisikiliza yale maneno hasadi, anasema subhanallah. Lakini kwa kifupi, wapo watu pia wenye hasadi, yani mtu anaumia, yani roho yake inamuuma kwamba kwa nini huyu anasema na watu wanamsikiliza, kwa nini huyu mtu anasema na watu wanafuata kile anachokifundisha. Yaani kama ni kitu alikuwa anatamani aingie katika chaneli yangu aone watu hawafuati kile ninachokifundisha. Na dalili za kujua kwamba watu wanafuata unachokifundisha na wanakifanyia kazi ni kwenye comment. Utaona mtu anakuambia, ustazi asante sana, nashukuru. Ustazi Mungu akubariki. Ustazi nashukuru sana kwa elimu yako. Basi kwenye comment ukikuta comment kama hizo, unajua kabisa kwamba hichi nilichokifundisha watu wamekipokea na wanakifanyia kazi. Hiyo ndio dalili ya kutambua kwamba watu wanakuelewa na watu wanayafanyia kazi unayoyafundisha. Hasa kuna yupo mtu mwingine hataki vile, anajisikia uchungu, kwa nini huyu anafundisha na kwa nini watu wanamsikiliza na kwa nini watu wanamuelewa na kwa nini watu wanamuombea dua na kwa nini watu wanampongeza. Basi ile ni hasadi, anajisikia yeye vibaya, kwa nini isiwe mimi iwe kwake? Basi na wewe ufanye kama unataka watu wakupongeze, kama unataka watu wakuombee dua, kama unataka watu washukuru ulichowafundisha, na wewe ufanye, kwani nafasi si unayo? Kwani lazima uchukie anayoyafanya mwenzako? Kwani ukiyafanya wewe kuna ubaya gani? Kwani duniani watu si wapo tu? Wewe ukifanya jambo zuri watakuombea dua. Basi ni mtihani, subhanallah. Nami ninakusisitizeni ndugu zangu katika comment, msiache ili mradi muwaumize wale wabaya wenye roho mbaya, tuendelee kuwakomesha. Hata Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ukijiona vipi basi we bora tu hata ujinyonge. Hiyo ni Qur'ani kabisa, maana sio maneno ya waimba taarabu tu, watu wanafikiri labda sijui jinyonge na nini. Hiyo Qur'ani yenyewe inasema ujitundike, ujiue kabisa kama una hasadi zako, unaona huwezi kuishi. Sasa mimi ninachokwambieni, tuendelee sana kufanya comment, tuwe na comment nyingi ili kuendelea kuwaathiri watu waone kwamba mafunzo yetu bado yanaendelea kukubalika insha Allah, na watu wanayafanyia kazi. Na ninakwambieni wazi kwamba ninachokifundisha mimi wallahi sikifundishi kinachotoka kichwani kwangu, nafundisha ilmu zinazotoka kwenye vitabu. Kwa hiyo sina maana ukinikuta mimi sijafanikiwa katika hilo nilolifundisha, basi ujue sijalifanya, nimelisoma nikalisomesha, lakini mimi mwenyewe sijalifanyia kazi. Kwa hiyo hilo ni jibu ninalowajibu watu wenye hasadi sasa, wenye roho mbaya. Maana kuna baadhi ya watu watakuja, shehe, unajifanya unatufundisha sisi kutafuta utajiri. Haya, wewe utajiri wako uko wapi? Wewe tajiri. Wewe kwanza unanijua mpaka ujue kwamba mimi tajiri au sio tajiri. Ushae kufika kwangu ninapoishi, unanijua mimi naishi wapi, naishi katika mazingira gani? Unatakiwa uulize kwanza. Lakini jambo la pili, hata kama mimi sio tajiri, mimi maskini, swali la kujiuliza, haya, kwa nini sikufundisha hicho kitu ambacho mimi nimekisoma? Wapo watu wanaishi mpaka wanakufa hawajawahi kuyafanya walioyasoma, lakini waliowafundisha wameyafanya na wamefanikiwa, lakini wao hawajayafanya.
Ndio maana leo namkuta fundi anashona suti, anawashonea watu suti, lakini yeye hajawahi kushona suti kwake, wala hajawahi kuvaa suti katika maisha yake yote. Kwa hiyo huyo fundi wa suti mpaka na yeye avae suti ndio wewe uvae suti, kwa sababu yeye anavaa suti. Yupo mtu anashonesha kanzu tu. Mimi nakumbuka nilipokuwa niko Omani, nilikuwa naingia kwa washonaji wa kanzu, nilikwenda kwa muhindi mmoja anatoa kanzu nzuri kabisa, na mimi nikashonesha kanzu nyingi sana kwa yule jamaa, lakini yeye sio Muomani, yeye ni Muhindi. Lakini huyu bwana hajawahi kuvaa kanzu hata siku moja. Yeye anavaaga t-shirt yake na suruali yake maisha yake yote. Sasa swali, mimi ndo ningekataa kwenda kushoneshewa kanzu na yule bwana kwa sababu yeye mwenyewe hana kanzu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. So kila unachokisoma lazima na wewe mwenyewe ukifanya. Hapana. Inawezekana wewe hauna upendeleo wa hicho kitu. Lakini pia mimi katika suala la utajiri, na mimi pia naupenda vile vile, kwa sababu hakuna mtu anataka maisha mabaya. Hata kama unafanya ibada, lakini unataka uishi kwa mantiki nzuri. Kwa hiyo mimi na nyinyi naomba hichi ninachokisomesha, hebu tukishare pamoja, tukakifanye, tuone je tutafanikiwa, kwa sababu ni ilmu ambayo tunaisoma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nafikiri mtakuwa mmenielewa. Kwa wale wenzangu na mimi ambao wao kazi yao ni kukosoa kila wanachokiona, tena mbaya zaidi wengine hukosoa mpaka na matusi kabisa wakayatoa. Basi mimi ninakuombeni, vumilieni, vumilieni. Hata unapochoma sindano hospitalini, kuwa mvumilivu, sindano iingie ikutibie. Kama unaona we huwezi kufata mafundisho yetu, basi bora usiwe unayatazama kwa sababu yanakukera. Pengine unaona watu wengine wanakwenda kufanikiwa na wewe unataka ufanikiwe peke yako tu, basi kaa mbali na mafundisho yetu. Allahu Akbar. Sasa narudi katika kutoa mafunzo yetu haya ambayo tunayokwenda nayo. Hizi zilikuwa ni dakika za wadhamini tu. Naomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, nenda kabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uweze kufuatilia zaidi na zaidi vipindi vyetu. Wallahi uweze kujifunza mambo mengi, na tunazidi kusema tutafundisha makubwa zaidi ya hayo endapo tutapata vitendea kazi. Na bado natia ombi langu kwenu nyinyi, kama mnaweza mkatupatia vitendea kazi, simu yenye uwezo au kamera, basi tupatieni. Leo tuna rekodi voice kwa sababu hatuna vitendea kazi. Leo hii tunafundisha mtu anaweza vipi kupata utajiri, lakini sisi wenyewe kununua simu tunashindwa. Zenye uwezo wa kurekodia, kununua kamera tunashindwa, maanake huo utajiri hatuna. Na watu tunajua watatusema tu, mbona nyinyi wenyewe hamna, wale watu wa hasad. Lakini sisi tunakujibuni kwamba hatuna kwa sababu hatujajibidisha kufanya hicho tunachokifundisha. Lakini ndo na sisi tuko mbioni kujibidisha kufanya hicho tunachokifundisha ili tufikie mafanikio hayo kwa uwezo wa Allah. Inshallah leo tunakwenda kujifunza hii elimu. Lakini elimu hii tunakwenda kujifunza, naomba sasa tuingie katika elimu hii. Elimu hii tunakwenda kujifunza ipo ndani ya Qur'ani. Tutaisoma aya ndani ya Qur'ani, alafu hii tuifuatishe vizuri. Hii ndio itakayokwenda kutujengea sisi utajiri kwa uwezo wa Allah. Naomba tuwe makini. Lakini kabla ya kwenda kujifunza hii ilmu ambayo tunakwenda kujifunza leo ya kitajiri, kwanza nataka nikwambieni kwamba vile vitabu vyetu ambavyo tumekuwa tukivitoa vimekwisha patikana. Kwa wale ambao walikuwa wanatamani wapate vitabu, waliotoa ushauri tutunge vitabu, tumetunga vitabu vya majina ya Allah. Kila jina lina maana yake na kila jina lina mantiki yake, uzito wake, na ukilifanya jina hili mara idadi kadhaa utafanikiwa kwa kitu gani, ukilifanya jina hili mara idadi kadhaa utafanikiwa kwa kitu gani. Kwa hiyo kitabu kile kipo, kinatolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000, lakini tukasema hii sadaka ya shilingi 10,000 itakwenda kuingia katika kukamilisha ujenzi wetu wa studio. Lakini vile vile tumesema kwamba mtu anaweza akatoa 10,000 na mwingine akatoa zaidi ya hapo, kwa sababu hii ni sadaka. Yaani unaweza ukatoa 15,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50, 200,000, chochote kile unaweza ukakitoa, kwamba huu ni mnada, unaweza ukaununua hata kwa 200,000 kwa ajili ya kuingiza katika ujenzi wetu wa kumalizia ujenzi wetu wa studio kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo insha Allah hii tunaiweka ni kama sadaka, hatuuzi hichi kitabu bali tunakitoa, Tunahitaji nyinyi mtoe sadaka na nyinyi mpate sadaka hii. Lakini kwa yule mtu ambaye hana kabisa, hana, anasema mimi wallahi uwezo wa hiyo 10,000 sina, lakini hichi kitabu nakitaka bure, pia tutampatia, ila uwe huna kweli na Mungu anajua kweli huna. Mpaka sasa nimekwisha mpa mtu mmoja tu hichi kitabu free kabisa. Yeye kaniambia, tena anatoka Kongo, kaniambia ustazi, mie sina hata shilingi, hali yangu ni dhaifu hali, niko vibaya, natoka Kongo. Wallahi nimemtumia hicho kitabu bila ya gharama yoyote, na kama yupo hapa anasikia maneno haya, naomba comment aseme ustazi, ni mimi ndio nilochukua hicho kitabu, nimemtumia. Kwa hiyo hivi vitu tunavitoa kilillahi, lakini tunayafanya haya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetengeneza kitabu hichi, gharama yake itakuwa ni shilingi 10,000 itakayoingia katika ujenzi. Hii ni gharama tunasema ni swadaka ya kuchukua kitabu hichi na wewe ukatoa swadaka ya kuendeleza ujenzi wetu. Kusema tutoa hivi hivi bure bure inakuwa haipendezi zaidi, bora wakati wewe unatoa na sisi tunakupa kitu chenye kwenda kukutia faida. Kitabu hichi ni kikubwa kizuri, na ni kitabu ambacho kitakufaidisha kwa mambo mengi, kitakusaidia kwa mambo mengi katika upande wa dua. Tumekusanya majina yote ya Mungu, tena rahisi kabisa, ni majina mafupi mafupi ambayo wewe ukienda ukiyatumia yatakusaidia katika dua mbalimbali. Moja kati ya dua ambazo tumeziweka katika kitabu hichi, tumekuandikia soma jina hili ambalo ni Ar-Rahmani. Jina la Ar-Rahmani ni jina kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahmani. Soma, sema ewe Mtume Muhammad, watu waambie wamuombe Mungu kwa jina la Allah au kwa jina la Rahmani. Hili ni jina zito kweli kweli kuliko maelezo, na ukilitumia litakufaidisha sana. Moja kati ya elimu tuliyofundisha tumesema soma jina hili Ar-Rahmani mara idadi yake uweze kutatua matatizo uliyokuwa nayo. Je, maelezo yake yakoje? Utayakuta katika hicho kitabu ambacho ndicho tumekutangazia sasa. Jina la pili Ar-Rahim. Ukisoma Ar-Rahim tumeandika kwamba soma jina hili mara idadi yake upate mafanikio na huruma ya Mungu. Wewe ukiona Mungu yuko mbali na wewe, hakuhurumii, unapata majanga, matatizo mbalimbali ya hapa na pale, kila wakati huishiwi majanga, basi tumia jina Ar-Rahim, utaona maajabu yake. Jina hili Ar-Rahim linapatikana katika kile kitabu. Vile vile soma jina hili mara 90 kila siku uone maajabu haya mbele ya maadui. Lipi hilo? Al-Maliku. Al-Maliku kilisoma mara 90 kwa maelekezo yake ambayo tumeelekeza katika hichi kitabu, wallahi utaona maajabu mpaka wewe mwenyewe utastaajabu. Lakini pia kuna jina linaitwa Al-Quddus. Soma jina hili mara 170 uone maajabu ya jina hili katika ujasiri wake. Ni ujasiri gani? Nenda kaingie katika kile kitabu utaona maajabu. Lakini pia ili adui zako, ili dua zako zijibiwe haraka, soma jina hili mara 131 kwa utaratibu huu. Jina lipi hilo? Assalamu. Ukilitumia jina Assalamu mara 131, basi chochote utakachokuwa unamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu atakujibu. Assalamu utasoma mara 131, lakini kwa staili gani? Kwa maelekezo gani? Uelekee wapi? Utumie maji? Utumie nini? Maelekezo yake yote utayapata katika kitabu ambacho ndicho tumekutangazia biidhnillahi alkarim. Lakini pia soma dua ya jina hili mara 136 uone nguvu yake kwa matapeli wanaokutapeli. Jina lipi? Almu'min. Wapo watu wametapeliwa katika simu, wapo watu wametapeliwa kwa njia za aina tofauti tofauti. Kama unataka kumshtaki mtu aliyokutapeli, usiende polisi wala usipate tabu naye. Uwe rudi katika kikazi chako, sema Almu'min mara idadi ya 136 kwa maelekezo tuliyoyatoa katika hichi kitabu. Ufanyeje, ufanyaje, kwa muda wa siku ngapi? Wallahi utaona maajabu, wale ukutapeli watakuomba radhi. Lakini pia kuna jina lingine Almuhaimin. Soma jina hili mara 145 utaona mambo yote ya siri kwa njia ya ndoto. We kama unaona unaota ndoto hauzijui tafsiri zake, unaota ndoto pia hauzielewi, lakini pia hauoti kabisa ndoto, unatamani uone vitu kupitia ndoto, basi soma jina hili Almuhaimin mara idadi yake iliyoandikwa katika kitabu, na utaona ndoto zile ambazo ni za hakika zenye kukuonesha matukio mbalimbali. Habari hii tumeiandika katika kitabu chetu. Lakini pia soma jina hili mara 94 utapata utajiri, kuheshimika, kupendwa na watu na mambo kadha wa kadha. Jina gani hilo?
Al-Aziz. Ukisoma jina hili Al-Azizi mara idadi yake ya 94. Lakini je, unasoma huku unasoma na nini? Kuna swala za mtume za aina gani? Utasoma katika kitabu ambacho tutakachokutumia, utakachokihitaji, basi yote haya utayapata katika kitabu. Pia vile vile soma dua ya jina hili ili kumwadhibu mwizi aliyekuibia kitu, kumwadhibu adui yako pia vile vile anayekufanyia uadui. Mwizi kakuibia, adui anakuletea shida na dhahaka na matatizo ya wahaka, basi msomee jina hili. Jina gani? Ni hili jina ambalo linaitwa nini hili? Hili Al-Aziz idha Al-Mutakabbir, bila ya shaka hili litakwenda kumwangamiza aliyekuibia na kumteketeza na kumwadhibu mpaka aje kukuomba radhi. Pia soma jina hili, hii ni ile Al-Muhaimin Al-Aziz Al-Jabbar. Yes, hii tulikuwa tunalizungumzia Al-Jabbar, ni jina zito lenye kumwangamiza mwizi. Lakini kuna jina linaitwa Al-Mutakabbir. Soma jina hili mara idadi gani? Mara idadi ambayo ipo imeandikwa hapo katika hicho kitabu, ili kumzuia mume au mke asizini au mke wako asiziniwe. Una mke wako mchepuko mchepuko, mcharuko mcharuko, mpigie jina hili afu uone kama atakwenda kuzini. Hatozini kwa uwezo wa Allah. Maelezo haya kwa ukamilifu wake utayapata katika kitabu ambacho ndicho tunachokuelezea kwa sasa. Pia soma jina hili mara Al-Khaliq, mara idadi yake ambayo itakayokuwa imetajwa katika kitabu, ili uone maajabu ya Mungu katika kilimo pamoja na kuvuna. Wewe ambaye unalima unataka uvune mazao mazuri na mema, pitia, chukua kitabu hichi, utakuta hizi habari za kilimo, umeandikiwa na jina la kusoma katika kilimo. Lakini pia Albariu, jina hili, soma jina hili mara idadi yake, kujenga amani nyumbani, kazini, magomvi ya ndoa, maradhi pamoja na watoto kuwaweka sawa. Wewe kama una magomvi ya mke na mume, amani haipo nyumbani kwako, basi usipate tabu. Chukua hichi kitabu, kuna jina linaitwa Albari, utapata maelekezo yake, utakwenda kutengeneza amani katika nyumba yako. Lakini kuna jina linaitwa Almusawwir, ili kupata mtoto mwenye akili sana, kudhibiti mimba zisiharibike, basi tumia ili jina Almusawwir. Jina hili tumeliandika katika kile kitabu chetu. Kwa uwezo wa Allah, chukua kitabu, nenda kakifanyie kazi, utaona mambo mengi sana. Pia kuna jina, soma jina hili Al-Ghaffaru. Jina hili mara idadi yake utalisoma, basi litakuongezea mtaji wako, mali na baraka kazini kwako. Kama unataka mtaji, mali, baraka katika kazi yako, soma jina hili Al-Ghaffaru, utaona maajabu kwa uwezo wa Allah, mtaji wako kuongezeka na mambo kadha wa kadha. Tunalo jina linasema Al-Qahharu, ili kuwaondosha majini, majini, hasira kwa mwenza. Mke wako ana hasira sana, mume wako ana hasira sana, kuondosha ile hasira kwa mwenza wako, soma jina hili. Kuwaondosha majini katika mwili, soma jina hili, utakwenda kuona maajabu. Lakini mara idadi gani na vikorobwenzo vyake ni vipi, utakwenda kusoma kitabu chako, tumefafanua kila kitu. Lakini pia ili dua zako zijibiwe haraka, kingine tena, hii imejirudia mara ya pili, ili dua zako zijibiwe. Ndio maana nikasema haya majina hatujaweka 99, yapo nafikiri takriban majina 30, kwa sababu kuna majina mengine yamejirudia, ni majina tofauti lakini kazi zake zimejirudia. Ndio maana hatujaandika majina 99. Unakuta kuna kazi nyingine moja imebebwa na majina matatu manne. Kwa hiyo tunachagua lile jina kali sana ndio tunaliweka pale. Kwa ili dua zako zijibiwe kwa haraka sana, soma jina hili. Lipi? Alwahabu, mara idadi yake. Idadi ya mara ngapi utaikuta katika kitabu kwa uwezo wa Allah. Lakini ukisoma dua zako zitajibiwa kwa haraka sana. Lakini pia maajabu ya kupata riziki kwa haraka sana, riziki nyingi yenye baraka, soma jina hili Arrazzaqu, mwenye kuruzuku. Wallahi utapata riziki nyingi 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 kwa haraka sana. Utaisoma mara ngapi? Mara idadi ambayo utaikuta kwenye kitabu insha Allah. Soma jina hili mara 489, jina lingine hilo, ili kufungua mambo yako yote. Kama kuna mambo yamejifunga funga, mambo hayakai sawa, mambo bado ni mtihani, soma Al-Fattahu mara mia ngapi?
489. Lakini sio 489 tu, kuna maelekezo mengi hapo, kuna kumswalia Mtume na mambo kadha wa kadha. Nenda kasome jina hili, kasome katika kitabu, utakuta hizi habari. Pia ili kujifunza elimu ya siri, kuhifadhi haraka elimu, akili nyingi na ufahamu, soma jina hili uone maajabu yake. Jina lenye kukufunza vitu kwa siri. Kuna wapo watu wanafundishwa vitu kwa siri, unamkuta mtu ana elimu afujui kasomea wapi. Unaona, anasoma njia za usingizini. Ukitaka elimu za namna hii, basi utatumia jina hili linaitwa Al-Alim. Mara ngapi? Mara idadi ambayo utakayekuta kwenye kitabu insha Allah. Pia ili kumkamata mchawi, soma jina hili mara 904, utaona maajabu. Kinga ya, na pia kama unataka kinga ya nyumba na kinga za mwili, basi soma jina hili Al-Qabidh, utaona maajabu. Pia vile vile soma jina ya Allahu Ar-Rahmani. Pia ili kupata utajiri na mali kwa haraka, soma majina haya yote mawili. Lakini vile vile ili kupata riziki ya haraka popote pale, kupata umaarufu wa kheri na kupendwa, soma jina hili lipi? Albasitu. Wallahi, fata maelekezo yake hapo katika kitabu, utafurahi. Lakini pia ili kunyanyua maisha yako, kupushi haraka, kujipusha haraka, pia tumeandika katika kitabu hicho ambacho tumekiandika. Kwa uwezo wa Allah mambo yatakuwa sawa. Ili kung'ara, kuvutia, kupendeza, kuonekana unapendeza hata kama hujajipendezesha, soma jina linaitwa An-Nur. Mara ngapi? Mara idadi ambayo ipo katika kitabu, mambo yatakuwa safi na salama, utapendeza hata kama ulikuwa hupendezagi. Lakini pia nguvu za kiume, nguvu za mwili na nguvu za kiakili, soma dua hili linaitwa Al-Qawiyu. Jina la Al-Qawiyu, basi utakuwa na minguvu moja mikali sana, utakuwa na nguvu zozote zile unazozitaka utakuwa nazo kwa uwezo wa Allah. Watu watakwenda kukupima, hata kama wewe ni mwanamichezo, watakupima kutafuta nguvu zako, labda unatumia madawa ya kulevya au unakula vitu, lakini watakosa, kumbe nguvu zako wewe zinatoka moja kwa moja direct kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma jina hilo, wallahi utastafidi na utakuwa upo katika hali nzuri. Kwa hiyo haya ni miongoni tu mwa majina ambayo tumeyaelezea yanayopatikana katika kitabu chetu. Naomba inshallah kitabu hichi kitatoka kwa sadaka ya shilingi 10,000. Hii ni sadaka ya kuendelea kufanya ujenzi wetu. Basi kama unakihitaji kitabu hichi, naomba nitoe ufafanuzi mzuri. Kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya PDF. PDF nafikiri ndio hivyo hivyo, au DPF. No, ni PDF. PDF tutakutumia kwa njia ya mtandao. Naomba niwaelekeze wale ambao wamekuwa bado hawanielewi. Wapo baadhi ya watu mpaka sasa wanashindwa kunielewa. Mtu anakwambia shekhe, sasa utanitumiaje hicho kitabu? Mimi niko Mtwara, mimi niko Kilombero, utanitumiaje hicho kitabu kwenye basi gani? Au nakupa namba za dereva anayesafirisha vitu umkabidhi hicho kitabu? Hapana ndugu zangu, hatuendi hivyo. Kitabu tumesema ni PDF. Naona watu wengi bado hawajajua mfumo huu, Sio kila mtu anajua masuala ya kidigitali yanavyokwenda katika mfumo wa kidunia. PDF ni kitabu ambacho kinaandaliwa kwa njia ya mtandao na kinatumwa kwenye simu yako kwa njia za email au kwa njia ya WhatsApp. Wewe mwenyewe unakichukua na kwenda kukihifadhi kwenye email. Kitabu hichi ni kigumu sana kupotea kama ukitumiwa kwa njia ya mtandao ukakiweka kwenye email yako, tofauti na kile ambacho unakuwa mkononi. Kile unachokuwa nacho mkononi kinaweza kikaliwa na panya, kinaweza kikamwagikiwa maji kikaloa kikaharibika, kinaweza kikachanika, na pia unaweza usijue umekiweka wapi. Lakini kitabu ambacho unachokipata kwa njia za mtandao kwa email, basi hicho kitabu kinakuwa ni chenye kudumu sana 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 sana. Kwa mimi ninakuomba wewe ambaye unahitaji kitabu, basi si vibaya utatuma sadaka yako katika namba zetu za simu za 0713 52 19 44 au 0767, hii ni Voda, 52 19 44. Kisha ukishatuma basi utasema kwenye WhatsApp, aidha utakopi ile message yako utaileta pale, bwana ustadhi, message yangu ndio hiyo, nimekwisha tuma hii fedha, Basi insha Allah na mimi naomba kitabu. Kwa hiyo utatumiwa kwa njia za WhatsApp hichi kitabu, na wewe utakisoma humo kwa njia za WhatsApp na kadhalika. Hata ukipenda mwenyewe utakihamishia katika email yako, ili mradi kisipotee. WhatsApp unaweza ikajidelete, WhatsApp inaweza ikafutika, WhatsApp simu yako inaweza ikapotea, lakini ukikiweka kwenye email maana yake kitakuwepo miaka yote, miaka yote utakuwa nacho kwenye email yako. Kwa hiyo sasa mimi ninachokuomba, hatutumi kwa njia za mabasi hivi vitabu, wala huji nyumbani kuja kukichukua kitabu, bali utatumiwa kwa njia ya simu yako hichi kitabu. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Sasa basi vitabu hivi vinapatikana, lakini swadaka yake ni kuanzia shilingi 10,000. Tumesema hii ni swadaka, wewe unaweza ukatoa 20, 30, 40 na kuendelea, kile ambacho Allah amekujalia. Lengo ni kwamba wewe unatoa swadaka ya kuchukua kitabu hichi, lakini kwa swadaka ya kuchukua kitabu hichi ni kwamba unakwenda unakuwa umefanya vitu mara mbili. Jambo la kwanza, unakuwa umepata faida ya kusoma ilmu hizi za kujifunza ili mradi upate kuzifanyia kazi. Lakini jambo la pili, utakuwa umepata thawabu kwa sababu pia utakuwa umetoa swadaka ya kuchangia ujenzi wetu upate kuendelea. Kwa hiyo insha Allah nakuomba wewe unaruhusiwa kutoa chochote kile ambacho Allah amekujalia, 20,000, 30, 40, 200,000, 500,000, kile ambacho Allah amekupa ukasema hichi nakiingiza kwenye ujenzi, basi wewe kiingize kwenye ujenzi. Tumebakisha vitu vidogo sana, tumebakisha kokoto, tumebakisha mbao na tumebakisha gharama za kuwalipa mafundi ambao wanaotakiwa kuendelea kujenga. Inshallah naomba tusimame katika hilo. Ila sasa narudi katika zoezi letu la kuelezea hichi ambacho nimekikusudia kukisema, jambo la utajiri. Sasa ndo narudi, naombeni mnisome sana kwa maelezo haya, lakini naona maelezo haya pia ni yenye faida kwenu nyinyi, yatakuwa na faida kukuelezeni ni vitabu gani, kwa sababu tunakutana na watu ambao wao hawakutusikiliza tangu mwanzo, lakini wamekutana tuna kwamba tunatoa kitabu, mtu hajui ni kitabu gani kinafundisha nini. Basi vitabu vyenyewe ndo kama hivyo, vinafundisha mambo mbalimbali, lakini kupitia majina ya Allah, namna ya kuomba dua, namna ya kumlilia Mungu kupitia majina tofauti tofauti ya Mungu katika hali ya kujikomboa katika matatizo uliyokuwa nayo. Sasa hichi ninachokwenda kukifundisha ni kidogo sana, lakini kitakupa faida kubwa sana. Ni namna gani ya kuweza kupata utajiri, namna gani ya kuweza kupata mali, namna gani ya kuweza kuwa na pesa nyingi kupitia formula aliyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa narudi sasa katika ilmu hii. Tukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii ndiyo aya ambayo imebeba kichwa cha habari cha kwamba namna gani mtu anaweza kuwa tajiri kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa sikiliza kwa umakini. Alladhina yunfiquna amwalahum billayli, wale wanaotoa mali zao billaili wan-nahar, wale wanaotoa mali zao usiku na mchana, usiku na mchana wakatoa mali zao, lakini pia sirra wa alania, lakini pia wakatoa siri kwa dhahiri au kwa siri, wakatoa kwa siri na hata wakatoa kwa dhahiri, haina shaka. Lakini pia falahum ajruhum inda rabbihim, hawa watu wana ujira wao mbele ya Mola wao, lakini wala khawfun alaihim, na haitakuwa hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika. Yani wakatoa kwa siri na kwa dhahir, basi watu hawa wana ujira wao mbele ya Mungu na wala hawatakuwa na hofu yoyote na wala hawatahuzunika. Tunamaanisha hofu gani? Kwamba ukatoa hutokuwa na hofu. Hapa tunamaanisha kwamba hutoogopa, yani hutokuwa na wasiwasi wa kwamba mali yangu inafilisika, kwa sababu kila ukitoa inazidi kuongezeka. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Yani sio yule mtu atakuwa ametoa afu anasema da, mali nimeitoa natoa alafu zinazidi kuteketea hazirudi, kwa anakuwa na huzuni. Hapana, Hii ndiyo siri ambayo nataka nikupe. Ni aya ambayo inataka ufafanuzi mwingi sana. Soma katika tafsiri za Ibn Kathiri, Jalalaini na tafsiri nyingi za aya hii, utapata mafunzo makubwa. Ni darasa kabisa la masaa matatu manne darasa hili. Nataka nikufahamisheni kwamba ukitaka kuwa tajiri mzuri kabisa na ukapata mali tena mali zako zikaongezeka, basi hakuna siri nyingine. Yani siri ziko nyingi za kupata utajiri. Kuna majina ya Allah ya kupata utajiri, kuna majina ya nini, lakini siri hii ambayo ninayokupa ndiyo siri kubwa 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 sana ya kuweza mtu kupata utajiri. Ni siri gani sasa? Nisikize kwa umakini. Siri ya kuweza kupata utajiri, kwanza kabisa hakikisha unasoma jina Al-Azizi. Soma jina Al-Azizi, lakini jina hili kama itakuwa nzuri zaidi lisome mara 1000 kila siku. Soma ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz kila siku, soma mara 1000. Alafu ukimaliza kusoma mara 1000 usiache kutoa swadaka. Yaani hili lisome mara kwa mara kila siku mara 1000. Umeweza kuswali swala asubuhi au wakati ndio unakwenda kulala, soma mara 1000. Alafu hakikisha mara kwa mara, sio lazima iwe kila siku, mara kwa mara uwe unatoa swadaka. Hakikisha kwa siku usiache kutoa swadaka. La umekosa siku mbili tatu, basi siku ya nne nenda katoe swadaka. Toa sadaka msikitini, wallahi nenda katoe sadaka kwa mayatima wanaolelewa, au nenda katoe sadaka kwa wajane, nenda katoe sadaka kwa watu maskini, wanunulie mchele, wanunulie sukari, wanunulie unga, wanunulie chakula, wape pesa kwa ajili ya kujikimu katika maisha yao, wasomeshe na wahangaikie kwa hali na mali. Kiuhakika ninachokwambia, ukitoa sadaka basi Mwenyezi Mungu huwa anatoa pale ambapo panapotolewa, na Mwenyezi Mungu huwa anafunga pale ambapo panafungwa. Yaani wewe ukifunga mlango na mlango utajifunga. Yaani wewe umekusudia tu kwamba mlango na ufunga na wenyewe unajifunga kweli, kwa sababu umeufunga mwenyewe. Na ukikusudia na ufungua na wenyewe utafunguka kweli, kwa sababu umeufungua mwenyewe. Na ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu. Wewe ukisema mimi sitoi na Mungu hakupi, kwa sababu umejibana mwenyewe. Na wallahi, na ukisema ninatoa na Mwenyezi Mungu naye atatoa kwako, kwa sababu umeanza kutoa mwenyewe. Nataka nikupe mifano. Watazame matajiri katika nchi yetu ya Tanzania. Hao wengine mimi siwajui, lakini Watanzania wengi nawajua. Mfano, kuna mtu anaitwa Zakaria. Huyu ni mtu tajiri mashallah. Mwenyezi Mungu amemchukua, nafikiri sio muda mrefu sana, kama miezi miwili imepita. Lakini huyu alikuwa ni tajiri mkubwa sana Zakaria. Amekuwa ametoa, amejenga chuo kikubwa cha Qur'ani kinaitwa Madrasatu Salafia, ipo kule Bunju. Yeye ndiye mdhamini wa kile chuo, yeye ndo amefanya mambo makubwa katika kile chuo, wanafunzi wanasoma. Lakini tazama Zakaria, Mwenyezi Mungu hakuacha kumpa, kila mara, kila siku anampa, na amekuwa na maviwanda na maviwanda na maviwanda, anatengeneza makampuni makubwa makubwa, na Mungu hajamnyima maisha mazuri, na anaendelea kumpa, na mpaka leo familia yake bado inaendelea kupata, na yeye mwenyewe amekwisha fariki dunia. Lakini pia nataka nikufundisha kitu kingine. Mtazame ndugu yetu Bana Bakhresa. Bakhresa tangu historia yake tunaambiwa alikuwa ni mtu dhaifu kabisa, hali yake ni dhaifu hali. Lakini Bakhresa akaanza kupata mali. Baada ya kuanza kupata mali, yeye alisimama sana kwenye kutoa, na hicho hicho kimali chake kidogo alikuwa anatoa sana sadaka sana sana. Amekuwa na kila mali yake inavyozidi kukua, naye amekuwa akizidi kuitolea sadaka. Kila inavyozidi kukua anaitolea. Walillahi alhamdu, mpaka leo Bakhresa, ukimzungumzia Bakhresa ukienda Marekani watu wanamjua Bakhresa. Ukienda nchi za jirani hizi Burundi, Kongo, si wapi Rwanda, Bakhresa ana viwanda vyake na anajulikana Bakhresa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa. Ukitoa Mungu anakupa. Hiyo ndio siri pekee ya wewe kupata utajiri. Soma jina la Al-Aziz mara 1000, ya Aziz, alafu ambatanisha na kutoa sana swadaka kwa uwezo wa Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu katuelekeza kwa mujibu wa Qur'ani, hautahuzunika. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hautokuwa na hofu wala hautahuzunika kwa kutoa kwako. Hebu anza sasa hivi, una 10,000 chako, toa 200 au toa 1000, mpe mtu akatumie, Ambaye ana uhitaji wa kutumia hiyo pesa. Lakini pia una 20,000, una 500,000, basi toa japo 50,000, toa 15,000, toa 20,000, toa kila siku mara kwa mara, toa sadaka kwa wanaohitajia, tena wale ambao si watu wako. Yani unajua pesa ukimpa ndugu yako labda mwanao, unajua huu ni wajibu wake mimi kumlea mwanangu. Baba yako, huu ni wajibu wa kumlea baba yangu. Basi mpe yule ambaye unajua hauna nasabu naye kabisa. Hii ni swadaka, mtu maskini hohe hai, hali yake ni dhaifu hali, mnunulie kilo ya sukari, kilo 5 za sukari, mchele nini, au mpe kapesa, mwambie haka kafedha, nenda kanunue kitu chako. Lakini pia sio mpe Muislamu tu peke yake, hata kama ni Mkristo, wewe ni Muislamu unataka kutoa sadaka, mpe hata sio Muislamu, Mkristo mpatie. Na hata kama wewe ni Mkristo unataka kutoa sadaka, sio lazima ukampa Mkristo mwenzako, unaruhusiwa kumpa hata Muislamu, unaruhusiwa kumpa sadaka, ili tu Mwenyezi Mungu aikunjue ile sadaka akufungulie. Lakini katika kutoa kuzuri zaidi ni kumpa yule ambaye anaweza kukuombea dua. Japokuwa hata asiyeweza kukuombea dua unaruhusiwa kumpa, lakini yule ambaye atanyanyua na mikono akakaa akachukua sura miongoni mwa sura za Qur'ani akakusomea dua, akamwambia Mungu, ya Rabbi, huyu aliyenipa, e Mola wangu, na mimi ninamwombea dua, ukamfanyia mtu dua, basi mpe yule shekhe, pengine unajua shekhe huyu ataniombea dua, au kiongozi labda wa kanisa, unajua huyu ataninyanyulia mikono, atafanya maombi kwa Mungu, atanifanyia maombi na mimi atanizidishia kheri. Basi mpe ile sadaka yako, mpe akafanyie kheri za Allah, akafanyie mambo ya khairati, na kuhakikishia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo siri ya wewe kuendelea kufanikiwa kupata utajiri kidogo kidogo na mpaka utajishangaa. Na ninakuhakikishia, wachunguze matajiri wengi, utawakuta ni wale watu wenye roho nzuri tu, watu wenye mioyo mizuri, watu wenye mioyo ya kutoa, wenye huruma za kutoa, wengi wanakuwaga ni matajiri. Lakini ukimkuta tajiri ni kaksi kweli kweli, ana roho mbaya, hajui kutoa, basi utajiri mchunguze katika utajiri wake. Asilimia kubwa unaweza ukaukuta utajiri huo kaupata kwa kutumia mambo ya kipuuzi, kaupata utajiri wa kimasharti, utajiri wa kishirikina, au utajiri wa kupiga chuma, kuua watu, utajiri wa kuteka magari, kubomoa maduka ya watu akaenda kaiba. Huu mara nyingi matajiri wa namna hii wanakuwaga wakorofi. Mara nyingi matajiri wa namna hii wanakuwaga wana roho mbaya. Matajiri wa namna hii wanakuwaga hawana utu wala ubinadamu, na mara nyingi matajiri wa namna hii huwa hawachelewi kufilisika. Na kuhakikishia, fuatilia haya mambo utayagundua. Ukimkuta tajiri ambaye ana roho mbaya, ujue utajiri kwa asilimia kubwa utajiri wake umepatikana kwa ushirikina, au umepatikana kwa kutumia ubabe ubabe na unyang'anyi na mambo kama hayo. Sasa na tajiri kama huyu kwa mali za unyang'anyi na mali za ushirikina, mara nyingi huwa lazima zitafilisika tu. Aweze akaenda na utajiri wake mamiaka na mamiaka, atakwenda miaka kadhaa, mwisho wa siku atadrop, atakuwa hana kitu, kwa sababu utajiri wake umepatikana kwa njia ambazo sio nzuri. Tajiri mzuri ni yule ambaye kwanza kabisa anakuwa na huruma, alafu anakuwa ni mtu ambaye amekuwa kutoa sana mbele. Na ninakuhakikishia wanaotoa wengi wanakuwa matajiri, na hata kama hawajatajirika, lakini maisha yao yanakuwa ni yale maisha standard nzuri, sio maisha ya kujitafuta sana wala ya kuungaunga sana. Wanakuwa na maisha mazuri. Watazame watu wengi wenye maisha mazuri, wengi wao wanakuwa ni watu wenye huruma, wengi wao wanakuwa ni wenye kutoa. Ndio utamkuta mtu ana mzigo kaubeba katika familia yake, mama yake anamjali yeye, kamjengea nyumba, yeye ndo kamjengea baba yake, yeye ndo mama akiumwa yeye, yeye ndo kila kitu, yeye ndo kila kitu katika familia. Basi huyu mtu anajitahidi hivyo, alafu akajitahidi nje tena ya familia angalau kutoa kiasi fulani, basi huyu mtu ana jazaa kubwa sana mbele ya Mungu, na Mungu kila siku anaendelea kumpa kwa sababu ya roho yake na nafsi yake. Sasa mimi leo sina ninachokufundisha zaidi ya haya mambo mawili: Soma sana jina la Ya Aziz mara 1000, lakini pia toa sana swadaka, utaona siri ya kutoa kwako. Na kina Bakhresa wanatajirika kwa sababu wanatoa sana. Hakuna mtu leo asiyejua kama Bakhresa anatoa. Bakhresa anapangaga mpaka foleni kule, watu wanagaiwa bahasha zenye laki laki. Hizi zote sio kwamba anazitoa labda yeye ana hela za kuchezea, au Bakhresa anatoa kwa sababu labda yeye eti amezichoka pesa. Hakuna mtu anayechoka pesa katika dunia. Angekuwa amezichoka asingeendelea kuzitafuta. Yule anatoa kwa sababu anajua kwenye kutoa ndo kuna kuingiza, kwenye kutoa ndo na yeye anapata. Hiyo ndio siri ya matajiri waliokaa kwa ajili ya Allah. Sasa wewe angalia tu, kwa wewe Mtanzania, hatuzungumzii watu wa nje. Kwa wewe Mtanzania, unasikia mara kwa mara tumeletewa ng'ombe 50 kutoka Omani, tumeletewa ng'ombe 50 kutoka Uturuki, mbuzi sijui wangapi, tuchinje watu wagaiwe nyama. Unafikiri haya yote wale Waturuki wanakuwa na pesa za kuchezea? Hawana sehemu ya kupeleka pesa zao, hawana sehemu. Kwani Waturuki wao ni matajiri sana wakawazidi wa Marekani? Waturuki wao ni matajiri sana wakazidi manchi kama ya Canada. Kama Mturuki anaweza kumzidi Marekani, basi kwa nini Waturuki na wao wanafanya juhudi za kuomba visa za kwenda Marekani kwenda kutafuta maisha? Kwa nini wasingebaki Uturuki kama ndo kuna maisha mazuri sana? Au kwa nini watu leo asilimia kubwa wanatafuta nchi za kwenda kutafuta maisha? Watu wanakwenda Maulaya huko mawapi, wanajua huko ndo kwenye maisha. Amerika wanajua huko ndo kwenye maisha. Kwa nini watu wasipiganie kukimbilia Uturuki kwa sababu ndo kuna maisha? Sio kweli. Waturuki ni watu ambao wanaijua thamani ya kutengeneza mali zao, wanajua thamani ya kutengeneza utajiri wao kwa kutoa, na ndio maana wanatoa sana. Ndio Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, fanya ibada kwa ajili ya Mola wako, lakini uchinje. Kuchinja ndo wanafanya sana ndugu zetu Waturuki. Hata baadhi ya nchi za Kiarabu watu huchinja sana. Wale Waarabu wenye kujitambua na wenye kujua siri ya maisha ipo sehemu gani, siri ya kuongezeka kwa mali ipo sehemu gani, siri ya kuongezeka utajiri na hela kuto kukauka upo sehemu gani, ni kuchinja na kutoa sadaka. Ndio maana leo Tanzania yetu, Afrika, utakuta visima vingi lakini vimeandikwa majina ya Kiarabu, kwamba hichi kisima kilitolewa wakfu na Bi Fatima kutoka katika nchi fulani, hichi kisima kimetolewa wakfu na mtu fulani, huu msikiti umejengwa ni kama wakfu kwa ajili ya mtu fulani. Hawa wote wanajenga misikiti, wanajenga visima, wanatoa swadaka za nyama kwa ajili ya kulisha mayatima na watu wenye dhiki, watu wenye maisha magumu. Nataka nikuhakikishie kwamba watu hawa wanaoyafanya haya, wallahi kama unawatambua, hebu fuatilia maisha yao uone jinsi wanavyokuwa na maisha mazuri. Yaani Mungu kila siku anawapa kwa sababu wao kila siku wanatoa na wanampa Mungu walichokipata, na Mungu anawapa. Sasa mimi nakuhusia ndugu yangu, toa, utafanikiwa. Wewe uliokuwa Marekani, kwa sababu unajua leo Amerika ukisema unachinja ng'ombe, unagawa nyama, utamgawia nani Marekani? Kwanza ukiwagawia watu nyama wanaweza kaona kama unataka kuwaloga. Maana kuna miji ambayo wewe ukisema unatoa sadaka, wakumpa sadaka umuoni, na kwanza hiyo sadaka yenyewe anaiogopa. Na kuna mwingine sio kama anaiogopa, anaona huyu mtu ananifikiriaje mimi mpaka anakuja kunipa nyama zake kilo 5. Yaani kaniona mimi sina uwezo wa kununua nyama. Basi kuna miji mingine ambayo automatically yaani hamna namna ya wewe kuweza kutoa sadaka ya vitu kama nyama na kadha wa kadha. Basi katika miji kama hii tumeni Tanzania, wapo watu wadau mbalimbali, wapo mashehe mbalimbali Afrika. Unamtumia, mwambie shekhe, mimi ninatoa hii sadaka yangu, naomba uninunulie ng'ombe, niambie ng'ombe anauzwa bei gani. Kanunue ng'ombe ustadhi, naomba uchinje watu wale nyama. Mtu anakwenda kununua ng'ombe na anachinja, watu wanakula nyama. La, mimi nina uwezo wa kuchinja mbuzi, shekhe, ninunulie mbuzi wawili watatu nichinjie, au mbuzi mmoja nichinjie, na mimi niwe nimefanya faswali lirabbika wanhar, nimetoa, nimeswali kwa ajili ya Mola wangu na nimechinja. Wallahi kuna siri kubwa sana katika kuchinja. Nyinyi mliokuwa Marekani, mliokuwa katika nchi ambazo hazina uwezo wa kuchinja na kugawa sadaka kama nyinyi, basi tumeni huku Afrika kwa ndugu zenu. Nyinyi mna ndugu kibao, watu wanashangazi, wajomba, watumie ndugu zako waweze kukuchinjia. Mna mashehe kibao, mnafahamiana nao huku, watumie mashehe wako, mtafute, mwambie shekhe, nataka nikutumie sadaka yangu unichinjie ili ugawe, mimi huku nipate baraka.
Pia mimi binafsi nakumbuka kuna mtu aliwahi kunitumia swadaka yake, akaniambia, Shekhe, nahitaji nichinjiwe mbuzi wawili, swadaka yangu hiyo ni mwaka jana nafikiri. Nilimchinjia yule mtu, walillahi alhamdu, tukagawa nyama na mambo yakaenda safi na salama. Nashukuru Allah mpaka hivi leo yule bwana, japokuwa sina mawasiliano naye, sijajua naye kapatwa na mtihani gani, maana hata connection za mawasiliano zimekuwa ndogo, lakini yule bwana mara ya mwisho mimi kuwasiliana naye, maelezo alionieleza mimi mpaka nilishangaa. Sasa hivi anamiliki vitu vya ajabu ajabu kwa kule tu kutoa sadaka ya kuchinja. Mungu naye kampa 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 kampa. Kwa hiyo wewe unataka kupandishwa cheo, unataka kufanya lolote, usihangaike kwenda kwa waganga ukachanjwa chale za mpaka kwenye makalio sijui nini eti unapandishwa cheo. Hapana. Kuvunja sijui manazi njia panda, achana nayo vitu kama hivyo. Wewe toa kwa ajili ya Allah swadaka, alafu ombewa dua, alafu toa pesa, nunua mbuzi chinja, nunua ng'ombe chinja, ukipenda ngamia chinja, alafu utaona maajabu ya Allah yanayotokea katika maisha yako, katika biashara zako, katika kazi zako na katika vitu vyako. Kwa hiyo inshallah naomba nitoe usia huu. Kama kuna mtu anataka kuchinja, mimi binafsi pia niko tayari kupokea kichinjo cha mtu yoyote. Kama utataka nikuchinjie, walillahi alhamdu, nitakuchinjia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah kufikia hapo, hii ndio mwisho wa darasa letu. Darasa letu leo limekuwa refu kidogo kwa sababu ya maelekezo ya kina. Naomba msilichukie kwa sababu maelezo yakiwa ni ya kina zaidi ndio yanakufanya wewe uelewe zaidi kuliko maelezo yakiwa ni mafupi. Inshallah kufikia hapo nikukumbusheni vitabu vyetu vinapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000, lakini sadaka hii unaweza ukatoa chochote zaidi ya hicho, aidha 10, 15 na kuendelea. Unaweza ukatoa ukachukua kitabu chetu, lakini utatuona kwenye WhatsApp unataka kitabu au kwa simu ya kawaida. Inshallah kufikia hapo niseme kwamba wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu, bonyeza alama ya kusubscribe. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.